Shule nyingi katika eneobunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, huenda zikalazimika kusitisha masomo baada ya upepo mkali kung'oa mapaa ya madarasa katika shule kadhaa. Kwa sasa imebidi wanafunzi kufanyia masomo yao chini ya miti. Mwanahabari wetu James Latano alizuru eneo la Karachuonyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mazingira yasiyo kawaida katika shule ya msingi ya Kamser na Rakwaro Kamwala, eneo bunge la Karachuonyo, jimbo la Homa Bay. Japo wanafunzi hawa wamerejea shuleni chini ya mwongozo wa sheria za kiafya zinazodhibiti msambao wa COVID-19, haya kwa sasa hayawezi tekelezwa, kisa na maana madarasa hayakaliki tena.
It has been very difficult because, one, I have many children. We are lacking even where these children can sit. We don't have some blackboards that the teachers can express their statements on the board while teaching.
Hali sawia katika shule ya Kamser, imebidi watahiniwa kuendeleza mtihani yao chini ya miti, hali ambayo inashusha hadhi mtihani kulingana na mwalimu mkuu.
We are worried people because as they came, we want to observe the social distancing. The classrooms are not enough. Members of class 8 are 69 in number, and in fact, as we try to classroom them, it is not possible to accommodate them in the rooms that are there.
Ni hali ambayo chama cha walimu KNUT kupitia mwenyekiti wao Patrick Were wanahofu kwamba hata maisha ya walimu yamo hatarini kufuatia utumizi wa nyumba zilizosalia kama ofisi.
Now that children have been brought back to school, for those in grade 4 and those in class 8, if the ones who have been brought back in schools cannot manage to fit the rooms that are existing in these schools, what about if schools are opened proper? It means we need proper infrastructural development before we look at any other thing.
Ni mandhari ambayo kwa sasa itabidi serikali kuu kuingilia kati na kuregesha masomo katika hali yake ya kawaida. James Latano, runinga ya Citizen, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay.